Crab. Kwani huwezi kuniambia polepole? Lazima unisukume ukiniangusha chini tu. Weya, yaani mpaka wameweka bulb kwa chela.
Ona, ona. Ona friji mtoto. Mama, Nyamwalo kuja uangalie huku. Mama yo wewe.
Oh.
Eh, hapa nayo tunataka kunini?
Huyo. Tunataka tuanze kazi na tumbo hivyo tu. Tuone hapo ni nini.
Watu wanaishi vizuri tu.
Oh, wali watu wanaishi vizuri.
Wacha tutengeneze.
Watu
Tutengeneze chai do. Ya Nyamwalo ya. Kwani hiyo chai ya hivi?
Ai, hii chai hata iko tayari, nataka tu kuweka kwa kikombe.
Nakwambia kuna ile njaa inanimaliza hapa.
Hata mimi.
Atiyo ne Ruoth, atiyo ne ngimana. Ya Nyamwalo ya. Kwani hiyo chai ya hivi?
Ai, chai iko tayari.
Ai, to. Unafanya nini? Unafanya nini? Wewe sasa ile ulikuwa unakula makati yako. Kuna mtu alikuomba? Rudisha hiyo kisu huko uende ukaniletee chai yangu. Tauna haya ukikuja hapa na kisu ati unakuja kukata makati yangu.
Oops. Oops.
Haina shida. Si ulikuwa unataka nikunywe chai kavu? Si ndio kitu ulikuwa unataka? Siku yako itafika, Nyamwalo. Acha nikunywe chai kavu.
Ani, kwani kuna shida? Mbona una waste chai?
Pata nisati. Nyamwalo! Fungua ule mlango. Okay, okay. Wacha tuone kama utakaa hapo forever. Wacha tuone kama utakaa hapo forever.
Oh!
Wacha tuone kama utakaa hapa forever.
Woi, Nyasaye. Unaona utakaa hapo forever. Hui, puu, umeniwekea chumvi kwa chai. Huu ni mkate yangu.
Many unbearable hours later.
Aki huyu kijana, unasikia huyo muziki anacheza hapa? Huyu kijana tangu atoke Nairobi, kazi ni kupasulia watu kwa maboma muziki, anaenda kunichua. Ah, kama majirani wamenyamaza, mimi siwezi kunyamaza. Huyo ndugu yako leo simuweki. Ah, wewe kitu gani? Mimi kama watu wengine wamenyamaza, mimi sitanyamaza. Tunashindwa kulala kwa hii mji kwa sababu ndugu yako ni muziki tu. Bu, bu, bu. Siwezi kubali, kwa hivyo usijaribu kuniita. Unaniitia nini?
Awinja. Huyu ako na TB.
TB. Wai, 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 ako na TB. Ugonjwa kubwa. Ako na ile ugonjwa kubwa. Ako na ile ugonjwa kubwa. Wai, wai. Ako na ile ugonjwa kubwa. Wai, bane. Amepata TB. Ugonjwa kubwa. Wai. Guka, guka. Amerokwa. Amepatikana na ugonjwa kubwa. Amepatikana na ugonjwa kubwa. Wanasema TB. Amepatikana na ugonjwa kubwa. Amerokwa. Amerokwa. Wai bane. Ugonjwa ile kubwa. Ugonjwa ile kubwa mwana. Mwalimu, mwalimu. Njoo hapa. Amepatikana na ile ugonjwa kubwa.
Ugonjwa kubwa gani?
Amesema amepatikana na TB. TB.
Awinja.
TB.
TB sio ugonjwa kubwa. TB inasababishwa na bakteria ambayo inaitwa Mycobacterium tuberculosis.
Na kama ni hiyo tuberculosis, basi kumaanisha amechukua nini? Kisanda. Wamefanya inherit. Imetoka kwa familia kwa sababu hata kuna anko yake alikufa na accident ya TB.
Sikiza. TB haikui inherited.
TB inapatikana na mtu yoyote ukiwa exposed kwa hewa ambayo iko na hiyo bakteria utapata TB.
Ai, basi kama ni TB ukweli si akunywe tu maziwa ya fisi ama ya punda. Nasikia inaponyesha hiyo.
Nani alikuambia TB inaponyeshwa nini?
Hiyo inaponyesha.
Hizo ni maneno ambayo unatoa wapi AWINJA?
Inasemekana.
TB ina madawa. Mtu yeyote ambaye amepatikana na TB ukienda hospitali upimwe, wakute ni TB, utapewa madawa ambayo itakuponyesha.
Unajua sisi maskini tunaisha.
Mimi nakwambia sijui Mungu tulifanya nini. Yaani maugonjwa zote zimetupiwa sisi maskini maskini maskini.
AWINJA. Nani amesema TB ni ya maskini?
Na kuko
Mtu yoyote ambaye amekuwa exposed karibu na mtu ambaye ako na TB na ikuwe ile bakteria imeenda hewani, utapata. Kwa hivyo hii si ugonjwa wa matajiri ama maskini, ni ugonjwa ambayo inaweza pata mtu yoyote.
Nikitani pia mimi niko nayo. Nikitani pia mimi nimepata hiyo ugonjwa.
Sasa umepata aje, AWINJA?
Niliingia kwa ile chocho hapa alikuwa ametoka.
Oh, nani amekwambia eti kutumia choo ambayo mtu wa TB ametumia wewe utapata? Nani amesema kuwa ukitumia vyombo ambayo imetumiwa na mtu wa TB utapata? Hautapata.
Basi mimi naona tuanze tu kupanga matanga ya Joab. Kwa sababu nini, unajua hii TB haina tiba.
Sasa he, balabikirinjwa wachimbe balabikirinjwa wanapatikana wanakuja kuchimba barayaba barayaba barayaba
Hii TB hawa watu wa kuchimba kaburi wanapatikana na ni sikukuu. Wanapatikana. Hawa watu wa kuyaba kirindwa watapatikana.
AWINJA.
Basi waanze kutafuta.
nokudeka maganda
Uyo ni muhindi nabe moyo.
Hebu nisikize.
Yangu.
AWINJA, sikieni maneno nyinyi.
Hali hai. Bani.
Yaani nyinyi mko vipi? Mbona mnataka kupanga nini matanga ya mtu? Nani amesema atakufa? TB iko na tiba. Ukienda hospitalini utapewa madawa na serikali itakutibu bure.
Kutibu TB ni bure.
Si ndio?
Ah, basi hata mimi niipate. Ni free, imagine.
Ati ndio uko naive sana wewe. Hiyo ni ugonjwa ambayo mtu hafai kutamani kupata. Eh?
Niulize, ndio mtu ajue ako na hiyo TB. Anajuanga aje? Ile.
Mtu ukitaka kujua kama uko na TB, mwanzo utapoteza uzani. Pata? So utaanza kukonda. Ya pili ni kuwa utaanza kujihisi kuwa uko na fever. Unasikia? Ya tatu ni kuwa wakati unalala usiku utaanza kuhisi kuwa kuna joto. Alafu pia utaona kohoa sana. So ukikuwa na hizo ujue kuwa unaweza kuwa umepata TB. Na lakini lazima uende hospitali daktari akupime, kwa sababu unaweza kuwa uko na hizo ninio lakini kuwa ni ugonjwa mwingine tofauti.
Hauna. Kwa sababu hata unasikia vile choo hapa nakohoa. Bogo bogo. Bu bum toa. Bu bu.
Ngolezera.
Na isitoshe, wakati mwingi unakuta kuwa mtu akiwa na TB watu wanamdhania kuwa pia ana virusi vya ukimwi.
Yako wanakuanga na ukimwi pia.
Hakuna, Kuna watu wengi ambao wana TB na hawako na virusi vya ukimwi. Tuelewane. Unasikia? So unaweza kuwa na nini TB na usikuwe HIV positive. Kwa hivyo hakuna connection. Umeelewana?
Hata masante sana. Hata nimesikia kills. Nimesikia kills roho ina ni kama imekunjwa hivi. Na pole sana ndugu yangu haki. Wacha niende hata angalau nimtandikie malasi yeye atoke nje aote jua na hata nimpikieko.
Msaidie. Msaidie, muangalie kwa sababu anahitaji mapenzi na kuangaliwa vizuri.
Yeah. Kwa hivyo umesema nikishika matandiko asitapatikana.
Hata.
Oh, ubarikiwe sana. Joab! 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 Joab, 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 Joab. Ai, Joab. Ai, ndugu yangu. Habari ya Mateis?
Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
Tomorrow.
Karibieni, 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 karibieni. Unajua Waswahili wanasema aliye kando haangukiwi na muti, na mimi nataka mkaribie kwa sababu nataka muangukiwe na mazawadi vile mnasiona. Unasema nini madam? Oh, unataka kudance? Aya, panda. Ah, bana, msisukumane, msisukumane, hizi zawadi ni mingi. Na madam, kucha mbele, kucha mbele. Kucha mbele mtoto asifinywe. Hebu nipatie t-shirt. Chukua mama. Shika t-shirt na usimame hapo mahali ulipo. Aya, DJ, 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 please. Michenge, michenge, fanya kitu ulifanya Yugoslavia. Fanya kitu ulifanya Yugoslavia, Mr. DJ. Nani? Huyu hapa. Mnasema huyu? Mnasema huyu ashuke na t-shirt? Wewe, jikase, sikia vile wanakupigia makofi. Wewe, haya, mumeona hiyo? Madam, mtaharibu mboka ya mzee. Unaharibu mboka ya mzee. Ah, huyo ashuke. Shuke, DJ, shikilia huyo kitu. Ashuke. Tumesema tunakatika, sio kuvunjika, sawa sawa? Eh.
Kukumbusha ya kwamba tuko hapa courtesy of Airtel, na leo hii nataka tusaidiane sisi wote tukue shujaa wa madaa, and it's very simple. Ingia kwa simu yako, enda pale Play Store, download Airtel app. Ukisha download, fanya kuregister. After registering, tumia customer wa Airtel umtumie credit. Alafu kumbuka, hiyo credit unamtumia, unapatiwa 5% cashback kama airtime. Hiyo umerudishiwa, ukitaka unaweza kupikia nayo mtu ama ukitaka uuzie mtu, wewe ndo utaamua, kwa sababu unajua nini, credit ni yako. But in the meantime, DJ, tuendelee, tuendelee, tuendelee.